NBC Championship League. Championship League Highlights.
Mbeya, karibu sana katika uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine. Karibu sana katika uwanja wenye historia kubwa. Hii leo ikiwa ni kumbukizi ya miaka 24 ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii leo unapigwa mchezo katika uwanja ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa hotuba ya mwisho kabisa akiwa anazungumza na wafanyakazi katika ile sikukuu ya Mei Mosi ya mwaka 1995, hotuba nzito ambayo ilibeba ujumbe uliokuwa una maneno ya tuko wapi, tumetoka wapi, tunakwenda wapi na tufanye nini ili tufike tunakotaka. Hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo aliitoa katika kilele cha sikukuu ya wafanyakazi duniani hapa katika jiji la Mbeya, na alitoa hapa katika uwanja wa Sokoine, ikiwa hii leo ndio siku ya kuenzi kumbukizi ya miaka 24 ya baba wa taifa. Hii leo siku inabarikiwa kwa mchezo mzuri kweli kweli, KenGold dhidi ya Pan Africa katika uwanja wa CCM Sokoine, ikiwa ni show za NBC Championship League, mwendelezo wa NBC Championship League. Hapa tuko Mbeya, ni mechi nyingine ya kuvuta na kushoka, mechi nyingine ya kuvuta kweli kweli. Waamuzi wa mchezo Jafet Smart kutokea Katavi atakuwa akisaidiana na waamuzi Ibrahim Ramadhani kutokea Dar es Salaam, na waamuzi nambari 2 ni Said Ramadhani kutokea Katavi, wakati Sifu Amani kutokea Mbeya yeye atakuwa ni fourth official wa mchezo. Na hii leo Jonita Kabuga ndio match commissioner.
Kabisa, moja kati ya mchezo mzuri, mchezo ambao tunakwenda kutazama mchana leo mapema kabisa, NBC Championship League. KenGold watakuwa wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kumfunga Mbeya City hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine mabao 2-0, lakini kabla hapo walitoka kupoteza dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza pale katika dimba la Nang'wanda Sijaona. Mchezo wa alama tatu muhimu kwa kila mtu, KenGold akiwa katika dimba lake la nyumbani, lakini pia Pan Africans wakiwa wanaingia pia wakiwa wanatafuta zile alama tatu muhimu ambazo zinaendelea kuweka katika mazingira mazuri kwenye msimamo wa NBC Championship League. Hawa ni waamuzi wakiwa wanakwenda kuzungumza na manahodha wa pande zote mbili, Charles Masai kwa upande wa KenGold, nahodha mgongoni jezi namba 23, akiwa na mlinda mlango Castro Mwagama, wakiwa wanajaribu kuzungumza na waamuzi kwa namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa unakwenda na kile ambacho swala zima la kutokupoteza muda ndicho ambacho kinakwenda kuzungumzwa hapa, waamuzi pamoja na magolikipa.
Kabisa, na utamwona kwa uzuri Charles Masai yuko tayari kwa ajili ya mchezo, ikiwa karibu kabisa na Custom Habgama, wakati jopo la waamuzi liko hapo, na ni ule utaratibu wa kawaida kabisa wa kuzungumza na wachezaji wa pande zote mbili, ikiwemo pia manahodha, lakini pia wanazungumza pia na walinda lango katika zile harakati za kupunguza upotevu wa muda, hasa mchezo ukiwa unaendelea. Amesogea Kigi Makasi, mkongwe kweli kweli.
Kabisa, na msimu uliopita alikuwa anaitumikia KenGold, wanatokea pale Chunya Mbeya, ardhi ya Mbeya, na wakiwa wanatafuta alama tatu. Mkigi Makasi, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana katika ligi ya Tanzania, amepita vilabu vikubwa ikiwemo Dar es Salaam Young Africans, lakini pia amecheza timu ya taifa, sasa hivi akiwa anacheza NBC Championship League, shows kubwa hizi za NBC, wakiwa wanaendelea kuzitafuta zile alama tatu muhimu kisha kwamba Pan Africans wanatimiza dhamira ya kucheza ligi kuu kama ilivyo kwa kikosi cha KenGold.
Mwamuzi wakati tayari amesharusha shilingi, wakati huu ni wasaa kwenda kupata picha ya kumbukumbu akiwa ameambatana na match commissioner Jonita Kabuga yuko hapo akiwa anapata picha ya kumbukumbu ya pamoja kwamba nilikuwepo. Anawapa mkono wa heri.
Na mnanda hivi ilivyotakiwa katika upande wa football wana haki sawa kwa wote. Na hii ndivyo ilivyo.
Kabisa.
Nchi yetu inaongozwa na Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama. La mechi commissioner leo ni mama. Kwenye football pia tumeona hapo. Tumeona pia Edna Lema, kocha ambaye anafundisha Biashara United kama kocha msaidizi. Kwa hiyo tumeona wanawake wamekuwa nafasi kubwa sana katika soka la Tanzania. Pia tunaona pia madaktari ambao wapo katika vilabu mbalimbali katika ligi ya Tanzania ikiwemo ligi kuu, lakini pia NBC Championship League.
Waliovalia uzi wa blue hao ni Pan Africa, wakati waliovalia uzi wa gold ama dhahabu hao ni KenGold, wakiwa wanapata dua ya pamoja hapa kabla ya kuanza kwa mchezo. Lakini hapa pia ni kupeana hamasa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo, si wao tu, hata Pan Africa nao pia wanapata dua ya pamoja na kupeana morali kuelekea katika mchezo.
Naam. Na hii ndio jambo zuri la kuweza kuwekana sawa ama kuondoa ule uoga. Ndivyo unavyoona dressing room kumekuwa na mizuka, wenyewe anasema kabla ya mechi kuanza, yote ni kuhakikisha kwamba wanaweka kila kitu sawa kabla ya kuanza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenda pia dakika 45 za kipindi cha pili kukamilisha zile 90 za NBC Championship League.
Mwamuzi wa kati Jafet Smart kutokea Katavi yuko vizuri, na ukiwa unatazama mwili wake yuko fit, anakuonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Anachokitazama tu ni saa yake kuweka mambo sawa sawa ili kuruhusu kipenga kwa ajili ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni yeye huyo ndiye atakayekuwa msimamizi wa sheria 17 za kabumbu hii leo, atakuwa akizisimamia vyema na kuzitafsiri pia.
Kabisa, ni jambo la kutazama tu muda ufike mbungi na kwenda kutandazwa katika pichi ya dimba la Kumbukumbu Sokoine, moja kati ya dimba ambalo limekuwa ni bora msimu uliopita. Meneja uwanja wa Kumbukumbu Sokoine Modestus Maluka aliweza kuchukua tuzo tatu hapa kutokana na mazingira ya uwanja. Nazungumzia sehemu ya kuchezea imekuwa ni bora, mpira unatembea
Na ameendelea kuwa na ubora wake kwenye namna ya kutengeneza vizuri. Yes, kinachosubiriwa sasa ni kipenga tu cha Jafet Smart. Naam, anaweka vizuri sawa sawa, na anachokumbusha ni kwamba weka vizuri. Anacheka na tabasamu, anauliza vipi, tuko vizuri? Naambiwa yes, tuko vizuri. Kipenga cha Jafet Smart kinaashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu sana katika show za Kibabe, karibu sana katika show za Wandewa, na Wandewa ndio sisi. Hii ni NBC Championship League. Nataka kufanya makosa, kile amepeleka mpira nje. Haya, anafanya nini? Ondosha nje kabisa. Pasco John Kabunda bado tena upo, wanacheza sasa Kenny Gold. Karibu sana, mimi naitwa Tagato James Tagato, yuko hapa Shaban Nasoro katika kuhakikisha na tafsiri vyema yale matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakitokea kwa dakika zote 90. Haya, pitisha mpira katika njia, lakini amekwenda kucheza na kuondosha kitoka nje na kufanya kazi iliyotukuka Yusuf Idi Zuberi, beki wa kulia yule.
Kabisa. Pressing ya mapema sana ambayo anaifanya Ken Gold kupitia kwa Emmanuel Mpuka. Ana mabao mawili mpaka hivi sasa na assist mbili kwenye kikosi cha Ken Gold, na alifunga bao la utangulizi katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, Ken Gold akichomoza na ushindi wa bao 2-0. Moja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa ni hatari sana anapokuwa anaingia katika zone ya timu pinzani.
Mpira wa kurusha ule, amerusha kama mshale leka wako, lakini umekwenda kuondoshwa, bado tena upo, anaucheza upe. Haya, Amukena Posta birisha pasi ile ya kutambariza, yafika kwa uzuri kabisa. Haya, mpira nao William Edgar amemtingisha mtu vizuri, lakini amekwenda kukataa na kupeleka mpira nje. Hata hivyo mwamuzi amewapa faida kwa maana ya kurusha Kenny Gold katikati ya uwanja. Sasa Robert Matias amepitisha mahali wao, control nzuri. Haya, haya, katika nafasi nzuri, cheza mpira katika nafasi, lakini umekwenda sentimita chache kitoka nje. Jaribio la kwanza kabisa, Kambulo Po Mkongomani yule alimkataa mtu vizuri kwa mguu wa kulia, mguu wake wa kushoto akaupeleka mpira ambao Cheche amenyanyuka, bila shaka kuna jambo halijakaa sawa sawa. Anyanyuka, haya, pinduliwa mtu vizuri tu, bado sasa. Haya, wanakwenda katika nafasi nzuri, imepita kwa kasi kweli kweli. Materazi, Materazi pitisha pasi ile, lakini umekwenda kuondosha, umekwenda nje kwa Materazi akiiweka. Ukipita katika YouTube channel yetu pale pia mechi iko live kupitia TV3 Tanzania, pita pale ukisubscribe nako utakuwa umetisha sana. Haya, wanacheza sasa katika nafasi nzuri, Pan Africa ipigwa 1-2, lakini amekataa Martin Kazira, unaondoshwa mpira ule mrefu, pigwa juu juu, amekataa beki wakati ule Yaziri Abdallah Ali, rejesha tena mali, anacheza Kenny Gold amepoteza, lakini anacheza sasa Pan Africa, amepitishwa katika njia, atafanya nini? Kika Salum Rashid, lakini mpira umekuwa na kasi kuliko kasi yake. Amukene Rubinda Mzambia huyu, 1 2 3, piga hatua za kimahesabu, rusha mali ile mpaka katika box, gonga kwa kisogo, bado tena upo, rejesha tena kwa kichwa, lakini hivi sasa imekuwa kwa faida ya Pan Africa na ni goal kick. Mpira nyuma, wakati mwingine kupiga pasi hizi nyuma usione kama mtu amekosea, hapana, ni mipango.
Back passes za kutengeneza mipango hizi.
Haya, imepitishwa mali ile, atafanya nini na mpira? Ameupokea vizuri kabisa Emmanuel Mpuka, weka cross ndani, lakini umeondoshwa na kiungo Hassan Faki Salum.
Back pass ambazo kuna muda zinakuwa na faida, lakini pia kuna muda zinakuwa na hasara. Lakini kwa maeneo ambayo walikuwa wanatengeneza shambulizi Ken Gold, back pass ilikuwa sehemu sahihi. Kwa hiyo utaangalia namna gani ambavyo wanafanya pressing na wanalazimisha Pan Africans mapema katika kipindi hiki cha kwanza, walau katika dakika 30 za mwanzo kuweza kupata bao ambalo litaweza kuondoa katika njia Pan Africans.
Robert Matias amecheza ndani, umeondoshwa ule, bado upo unazengea zengea, atauwahi, acha tuone, na ukimbilia kwa kasi yake Hassan Faki Salum ameucheza mrefu sana, amedondoka mtu. Haya, amefika vizuri tu, eneo zuri kutengeneza shambulizi. Salum Ali Mlinge anaipiga chini chini ile, lakini haina mwenyewe, mpira umekwenda nje. Analalamika mshambulizi wa kati Kika Salum Rashidi, akiwa anasema mali ungeniletea hapa.
Alikuwa na uwezo kuingia, Salum, na pale ilipokuwepo ilikuwa ni mbali sana, sababu alikuwa peke yake na alikuwa na advantage, alikuwa anaweza kuingia katika box ambayo ilikuwa sehemu salama, kwa sababu ni sehemu ambayo ukimfanyia madhambi inakuwa ni faida kubwa kwa timu ya pinzani.
Ukiutazama kwa dakika kadhaa hizi ambazo wamecheza Pan Africa, unaweza ukajiuliza imekuwaje hawajapata matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Sasa dhidi ya timu ngumu sana, KenGold miongoni mwa timu ngumu sana nayo.
Yes, of course, na miongoni mwa timu ambayo imefanya usajili mzuri sana kwenda mpaka nje ya nchi, kuchukua wachezaji kutoka nje ya nchi sio mchezo
Haya, jaribu kupita kwa kasi, amefanikiwa, naenda Robert Matias, yuko yeye, anaitengeneza vizuri, ameinyonga ndani sasa kwenye nafasi nzuri, gonga kwa kichwa, mpira umepaa sentimita chache mno, mpira ukiwa umepaa lilipo lango, alikwenda William Edgar akipokea cross ya Robert Matias, lakini kichwa chake hakikuwa na macho.
kabisa. Ni moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo ameitengeneza KenGold kupitia kwa kiungo wa kati Robert Matias. Amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga zile pasi, mipira iliyokufa na nafasi ambazo anazitengeneza, amekuwa bora sana,
Ni Robert Matias tena kupita katikati ya watu, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Haya, kupitishwa.
lakini wakiwalazimisha KenGold kucheza vile wanavyotaka wao, ndicho ambacho anakifanya Pan Africans. Wanatengeneza kona ambayo huenda ikawa na faida kwa upande wao.
Idi Cheche anatoa maelekezo. Haya, ni kona hiyo imechongwa ndani katika nafasi, ameucheza mlinda lango, ni kama aliucheza hivi, lakini mpira umekwenda wenyewe nje. Taona lalamika, ile ilikuwa imenyongwa vizuri kabisa mlinda lango. Miongoni mwa mipira ambayo mlinda lango yoyote haipendi ni ya namna kama ile.
Lazima uiparaze kwanza, unaupa rift kidogo.
Alikwenda kusumbuliwa sumbuliwa kidogo, lakini sasa mambo yamekaa vizuri. Nilikuwa na kujuza kuwa Pan Africa ilitoka nyuma ama ilitoka mgongoni mwa Young Africans, na mgogoro ulianzia pale ambapo Young Africans wao walitwaa taji la klabu bingwa taifa katika dimba la Nyamagana Mwanza. Mgogoro ukaongezeka sana baada ya Young Africans kutoka Nairobi mwaka 1974 katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA wakati huo. Baada ya hapo viongozi mbalimbali ikiwemo na wachezaji wakaenda kuanzisha timu nyingine ambayo wakaipa jina Pan Africans, na wakachukua wachezaji wengi tu ambao walikuwa na majina wakiwa chini ya kocha Joel Nkaya Bendera. Ndiye alikuwa akiinoa Pan Africa kipindi hicho. Mgogoro wa Yanga ndio ambao ulizalisha Pan Africa, wakati KenGold wenyewe tokea Chunya huko
Ikinunuliwa timu kutoka Gipco ya kule Geita
kabisa.
kabla ya kubadilishwa na kuitwa KenGold ikitokea pale Chunya maskani yake.
Haya, wanapigia pasi inakwenda kwa uzuri, lakini hii bila shaka, haya, acha tuone, cheza mpira, lakini tayari ni offside. Emmanuel Mpuka tayari alishakwisha kuotea. Kambulo Poni kama alichelewa zaidi kuulizi mpira ule,
Option ambayo aliichagua haikuwa sahihi. Kambulo Po alikuwa na uwezo wa kuchagua option ya kupiga ama kutengeneza nafasi kwa mwenzie, kwa sababu Emmanuel Mpuka alikuwa tayari kwenye offside position. Daniel Mwaisabila akiwa amesimama, mwana kiungo kati Robert Matthews, Castro Posta, Paul Materazzi, Charles Masai, Kambulo Po kana
na anaposhika ni katika kichwa chake, bila shaka amepata shida ama amepata changamoto katika kichwa chake, naweza kuita concussion ile.
na ile ni moja kwa moja,
Kuna namna ambavyo mgongano ule na jambo ambalo linaonekana bila shaka moja kwa moja atakwenda na kupokea huduma zaidi hospitali, na sio mbali sana na hospitali hapa.
of course wamegongana, mgongano haukuwa mzuri. Hapa sio mbali sana, sio mbali sana katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine, pasa kukimbizwa hospitali sana, inaonekana alipogongwa pale imeleta wakati mgumu ya
Pabaya kabisa. Haya, wakati huo pia Idi Cheche naye alikuwa akitoa maelekezo mawili matatu, alikuwa akijaribu kuzungumza na Kika Salum Rashid. Idi Cheche anakuna ndevu zake zile akiwa anaangalia saa yake. Hana sare hata moja katika michezo mitano ambayo amecheza, akiwa amepata ushindi katika mchezo mmoja tu, michezo minne amepoteza Idi Cheche. Miongoni mwa misimu mibaya kabisa, wakiwa wameanza vibaya, basi ni pamoja na msimu huu. Idi Cheche anatoa maelekezo ya kutosha tu kwa Mohamed Francis Kapeta, kocha huyo.
Namkumbuka vizuri, shapita Mbeya City, Mohamed Francis Kapeta, anajua vizuri sana uwanja wa kumbukumbu Sokoine,
Na ufahamu vyema ni uwanja huu ambao unatumika mara nyingi sana na timu nyingi. Haya, kinachosubiriwa sasa ni kuona nini ambacho kinakwenda kutokea, lakini tayari ameshaingizwa katika gari la wagonjwa mahututi na bila shaka anapelekwa kwenda kupata anaenda kupata Matibabu zaidi, yale huduma ya kwanza tayari ameshaipata hapa uwanjani, na ndio sababu pia mara nyingi
ile gari ya wagonjwa. Anakimbizwa hospitali. Lazima kuwepo na madaktari ambao wanakuangalia kwanza.
kabisa. Haya, anaambiwa Amukena Lubinda amemsukuma mtu, mpira wa kutenga sasa, anasogea na mali Hassan Faki ameiweka vizuri, mwamuzi anaruhusu. Bila shaka sasa ni mabadiliko ndiyo ambayo yanafanyika.
Yaani Mishamo Daudi
Mabadiliko ya kwanza kabisa anaingia ni Mishamo Daud anayekwenda kuchukua nafasi ya nyota Kambulo Po ambaye ameshindwa kuendelea na mchezo.
na aligongana na mchezaji mmoja wa Pan Africans, na mabadiliko ya kiufundi, ya mabadiliko ya kilazima ambayo mwalimu ameyafanya
Hakuna mwalimu yeyote anayependa mabadiliko ya namna hii. Walimu wengi wanapenda mabadiliko ya kiufundi, mabadiliko ya lazima hakuna anayependa. Kigi Makasi pitisha pasi ile, amemtoa katika njia posta, lakini mpira umefika kwake Kika Salum. Anao Kika Salum, amedondoka mwenyewe chini. Haya, Kika tafuta Kigi Makasi, mali imepotea. Achukua sasa Charles Masai upande wa pili. Haya, anakwenda kwa kasi kweli kweli, mpira anao Materazi, ni yeye huyo Materazi ameongeza kasi, pitisha mpira, yupo bado Materazi, weka cross ndani katika nafasi, chezo! William Edgar anawaandikia bao la kwanza wenyeji KenGold. Cross safi ikiwekwa kwa uzuri na Paul Materazi, imefika katika kichwa na imetuama vyema sana, akiutumbukiza mpira katika wavu. Wazee wamenyanyuka hao, amewanyanyua. Msimu umekuwa bora sana na mashabiki wanafurahi kwa kile ambacho amekipata. Moja kati ya mabao bora kabisa akifungwa hapa katika uwanja wa Sokoine.
kabisa. Nafasi nzuri sana ambayo ametengeneza Paul Materazi, ana mbio, ana speed na kasi. Alichokifanya ni kumwacha tu mlinzi wa kushoto Pascal John Kibandula, akaiweka kwenye njia pale alipo William Edgar, anautana nayo kwenye kichwa. What a pressing ya kichwa ya maana kabisa, akitoa mlinda mlango tayari ameondoka kwenye nafasi, anakwenda kupress na kuscore kwa kichwa na kuwatanguliza KenGold katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Walitengeneza nafasi nyingi sana, wamefanya pressing nyingi sana, juhudi kubwa sana, hatimaye wamekuja kuandika bao
Mabadiliko ya wachezaji wawili, mabadiliko ya wachezaji wawili ikiwa yanafanyika kwa hivi sasa. Cha tuone hapa, kuna mabadiliko ya lazima na kuna mabadiliko pia ya kiufundi, sababu Abdallah Rashid Abdallah aliumia na ndiye ambaye amekwenda nje kutokana na kuumia, ameshindwa kurejea mchezoni.
ya kiufundi kabisa.
Lakini Salum Ali Milinge yeye mwalimu ameona bora ampumzishe kwa kile ambacho amekifanya kwa dakika hizi ambazo amecheza.
Takriban dakika 40
Haya, anaondoka tena kwa kasi, pitisha mpira ule, anao bado, atafanya nini? Amebatiza mtu, umekwenda nje. Manuel Mpuka hivi sasa yeye ndo amebaki akiwa anazunguka zaidi. Walikuwa wanapishana pishana sana yeye na Kambulo Po, kwenye washambuliaji wote ambao wako versatile, wanakwenda kushoto na kulia.
kabisa
Haya, cha tuone. Ni mpira wa kurusha, Materazi ameanza haraka haraka, cheza na Bilali Amin. Bilali ameinyonga ndani, cross ndefu ile katika nafasi, cheza, imetuama vyema. Oh, Michael Mpuka, Michael Paul Mpuka, sekunde chache tu ametonesha pale pale katika kidonda ambacho alikiweka William Edgar. Ni kama amechukua chumvi, ndimu pamoja na pilipili akiweka katika kidonda kibichi kweli kweli cha Idi Nasoro Cheche. Maumivu mno. Mohamed Ramadhani Bomoa hana ambacho aliambulia zaidi ya nyavu zake kutikisika.
kabisa. Moja kati ya nafasi nyingi sana ambazo amezitengeneza Emmanuel Mpuka, anafunga bao lake la tatu la msimu akiwa na kikosi cha KenGold. Amereceive, amecontrol, ana shoot. Wachezaji wa Pan Africans wanamwangalia katikati ya msitu wa wachezaji, anatanua uongozi kwenye kikosi cha KenGold. Wanaonekana kuwa bora sana kwenye msimu mzuri sana, walitengeneza nafasi nyingi sana, hatimaye zimeanza kulipa.
Huu ni mpango uliokwenda kombo kwa Idi Nasoro Cheche. Ukisema hivyo utakuwa unaeleweka. Sekunde tu ndizo ambazo zimetofautisha kati ya bao na bao jingine. Ameshika kiuno Mohamed Ramadhani Bomoa, haelewi nini ambacho kinatokea. Tayari mmeshaumia mbili, wako nyuma. KenGold 2, Pan Africa 0. Inge ambaye ameonekana mchezo ni kama hauko upande wake, Idi Cheche ameona bora amtoe. Kurusha sasa. Hata hivyo sukuma sukuma mtu kwa tafsiri mwamuzi kama madhambi vimefanyika. Haya, kimbilia mpira, amefanikiwa kwenda kuingia ile Njete. Pitisha pasi katika njia, anakwenda Yusufu sasa. Idi Zuberi huyo anakwenda kwa kasi ya namna yake, lakini amekwenda kufanya uokozi Amukena Lubinda na rasta zake rahisi sana kumtambua akiwa uwanjani.
Mchezaji kutoka pale nchini Zambia, cheza soka la kulipwa kwenye kikosi cha KenGold.
Rusha mpira lakini Bilali amekwenda kugusa yeye wa kwanza. Ondosha mali ile. Anaukimbilia mpira kwa uzuri William Edgar amemwacha mtu sasa William Edgar. Haya, sikiliza, amekwenda kwa kasi, ameusogeza mpira katika nafasi nzuri. Edgar William anauseti ndani katika nafasi cheza. Oh, ametumbukiza katika nyavu. Yes! Mwanzo ilikuwa pasi ilitoka kwa Paul Materazzi kwenda kwa William Edgar, lakini sasa William Edgar amempa Paul Materazzi na bila shaka hii atakuwa anamuonyesha kwamba anaonyesha anategemea kupata mtoto.
Bwana, hii ishara ishara kwamba shemeji tayari ndicho ambacho anakifanya Paul Materazzi. Wanatanua uongozi KenGold. Huenda tukashuhudia mvua kubwa sana ya mabao. Bao la tatu anatengeneza. Kazi nzuri sana ameifanya William Edgar, ana kasi sana, mchezaji wa zamani wa Mbeya Kwanza, akitumikia msimu uliopita wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar kwenye ligi kuu, anacheza Championship League NBC akiwa na kikosi cha KenGold. Ametengeneza nafasi nzuri, what a vipas, anaiweka kwenye njia, atanayo Paul Materazzi na kutanua uongozi 3.
William Edgar akifunga na kuassist. Paul Materazzi pia amefunga na kuassist. Mabao matatu Mohamed Ramadhani Bomoa, Hoi bin Taban. Ukimtazama tu unajua hapa shughuli kweli ipo. Kwa picha hii rahisi sana kuamini kwamba tayari ameshakata tamaa. Ukimwona mchezaji kwenye taswira namna hii tayari ameshakata tamaa, bado mapema mno.
Mapema ndo kwanza 44 za kipindi cha kwanza washakubali chuma tatu tayari Pan Africans, na hii ni matokeo mabaya sana haya ambayo wanakwenda kukutana nayo.
Mali imechukuliwa tena. Lubinda amechagua kupiga mrefu, mtafuta nani? Ilikuwa Edgar yule anatafutwa katika njia, lakini mpira umekuwa mrefu na kasi yake haijawa haijaendana sawa na kasi ya mpira.
Ana kasi sana William Edgar, anafanya pressing kubwa sana KenGold ambazo zinawapa wakati mgumu sana Pan Africans, na wanapaswa kuwa makini sana namna ambavyo wanakuwa wanazuia defensive line ama ile nafasi ya ulinzi ama idara ya ulinzi ya Pan Africans bado wanakosa mawasiliano. Angalia bao la pili wanavyofungwa, mtu ana receive, ana control, ana shoot, na wapa wakati mgumu sana
Miongoni mwa timu chache ambazo zimeshuhudia mabadiliko ya soka la nchi hii basi ni pamoja na Pan Africa. Walianza kucheza ligi ikiwa inafahamika First League, ligi kuu ikiwa inafahamika kama First League, ikiwa inachezwa Dar es Salaam, kacheza wao, lakini ikaja ikabadilika na mpaka sasa inafahamika kama NBC, ligi kuu ya NBC. Wamo pia wao wakiwa wanacheza NBC Championship League.
Kabisa.
Wamefanikiwa kuona mabadiliko kadhaa tofauti na KenGold ambao wanaonekana ni kama timu ya juzi juzi tu hivi.
Haina muda mrefu sana
Lakini miongoni mwa timu ambazo zinakuja kwa kasi kweli kweli kutokana na uwekezaji mkubwa ambao unafanyika. Haya,
kabisa.
imepitishwa mali ile, imerejeshwa nyuma. Nyota Salum amerudisha mpira nyuma, bado tena ipo, ameichukua sasa Yasir Abdallah, gonga mpira ule, lakini imekuwa rahisi sana kwake Martin Kazira. Amechukua tena, anapozigusa Robert Matias, unaweza ukasema mpira ni rahisi sana. Haya, umepitishwa kwa uzuri tena kwake Edgar, anataka kupiga acrobatic kick, imekataa. Haya tena bado Matias tena Robert Matias, lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Acrobatic kick ile ya William Edgar imeacha maumivu kwa mtu.
Kabisa, walitengeneza nafasi, wamekosa utulivu namna ya kuweza kuscore ama kuongeza utanuzi, ikiwa na chuma tatu mpaka hivi sasa KenGold. Angalia mlinzi wa kushoto Bilal Amin, namna ambavyo anafanya, anaingia kati akiwa anacheza nafasi ya kiungo, wanakuwa wanacheza double pivot ambayo kwa muda wana switch, kuna muda wanabadilika. Ndicho ambacho anakifanya KenGold. Amekuwa akiingia zaidi ndani akicheza kama Mlinzi wa pembeni wa kushoto anaongeza idadi ya viungo pale na wachezaji wanakuwa wengi sana, idadi ya wachezaji ambao wanakwenda kushambulia, na hii inawapa wakati mgumu sana Pan Africans namna ambavyo wanakuwa wanafanya mahesabu yao kule nyuma. Wanapaswa kuwa watulivu sana.
Robert Matias menyonga ndani, imekuwa rahisi sana kwake Bomoa. Gonga tena ndani. Ndosha kwenye eneo la kiungo sasa, amepitia kwa uzuri kabisa Kelvin Rongbet. Haya, bado anayo Pan Africa. Amepitia Robert Matias, anaopitisha mpira kwa uzuri kabisa kwake Materazzi, ana kasi yake huyo Materazzi sasa. Materazzi ameongeza kasi katika nafasi, lakini hivi sasa mdhamini ambaye anayebeba mashindano ama naming right na ni NBC kwa mara nyingine baada ya kuichukua ligi kuu, sasa pia amekuja kuwekeza pia kwenye ligi.
Yupo kwenye NBC Championship League. Ni uwekezaji mzuri sana kwa sababu ukiangalia huku ndio chimbuko la vilabu mbalimbali vya ligi daraja la kwanza, na huku ndiko ambako boli linapigwa, boli linaanzia huku.
Ukizungumza msingi wa ligi kuu basi utazungumza championship.
Yes.
Ndio msingi wa ligi kuu. Haya, nacheza wao, lakini amekwenda kupeleka mpira nje. Beki wa kati Yasir Abdallah Ali atakuwa kurusha sasa taratibu. Castro Posta hana haraka sana na kwenda mbali, yeye pamoja na Materazzi ndio utaratibu wao wa namna ya kurusha, kwenda mbali.
Na mbali sana. Anarusha, anakuwa na mbavu kubwa za kurusha.
Haya, acha tuone atatanua mbavu kiasi gani. Umeurusha, umekwenda juu juu katika eneo la hatari, cheza mpira umedondoka upande wa pili, bado tena. Haya, ni William! Ni yeye huyo Materazzi kwa mara nyingine tena, yeye na William wanakwenda kucheza mayenu sasa. Mali ilijaa vyema katika mguu wake, akaweka shuti kali, bao la pili hili anafunga William. Ameasisti na kufunga mabao mawili, super sana William. Ni Paul Materazzi, kazi nzuri sana ikiwa imefanya mpira wa kurusha ule, Castro Posta akirusha kwa uzuri kabisa, umedondoka wa pili ukaenda kumkuta Paul Materazzi, ametumbukiza vizuri mno, hakuna ambacho ameambulia Mohamed Ramadhani. Bomoa bao la nne hili.
Of course ni moja kati ya nafasi nzuri sana. Alireceive ule mpira katika nje ya 18. Alichokifanya Paul Materazzi ni kupiga, ambacho mlinda mlango Mohamed Ramadhani Bomoa akiondoka kwenye ile maboya na kujikuta na chupa pasipokuwa na mafanikio. Wanaweka chuma cha nne, anapachika bao lake la pili Paul Materazzi katika mchezo wa leo.
Sina uhakika sana, ni ngumu kusema imeisha mpaka itakapoisha. Cross imechongwa ndani lakini umeondoshwa. Haya, bado 66 hivi.
Kwa zile 45 za kwanza na 21 kipindi cha pili.
Jumlisha dakika 21 kipindi cha pili. Haya, kimbilia mpira kwenda kuondoshwa na Martin Kazira, takuwa kurusha sasa. Kama ulivyosema, mechi imepoa hivi kwa namna fulani, pengine matokeo ndio ambayo yameufanya.
Wamepozesha mchezo
Bila shaka Kengold wanaamini tayari mechi iko katika mikono yao, wakati Pan Africa wao wakiwa wanaonyesha kwamba tayari wamekubali.
tayari.
Amepitishwa mpira katika nafasi, ameweka katika deep freeze, anafanya nini? Bado mpira nao akumhesabu mtu, lakini Mohamed Francis Kapeta yupo chini kwa mtu, lakini hata hivyo amenyanyuka mwenyewe.
Kana kubabuliziwa ule mpira.
Amani Ahmad amekwenda kumpongeza akiwa anamwambia mzee, nyanyuka tu hivyo hivyo, tuendelee na shughuli.
Shughuli imekuwa ngumu kwetu.
Guso mzuri kwake Bilali Amin, cheza na Amokena, amecheza mbele Amokena Lubinda, imeshushwa tu kwa kifua. Upande wa pili kwake Pasco John amecheza kwa kichwa. Haya, katikati ya uwanja anacheza Charles Masai, nahodha, tisha mpira ule umefika kwake Castro Posta, ameweka katika njia sasa, anafanya nini? Haya, bado ipo, lakini anaambiwa alimvuta mtu Mishamo Daudi, miongoni mwa washambuliaji ambao wanaonekana kutumia pia wana matumizi maguvu.
Ana nguvu, matumizi makubwa sana nguvu, na mabao mawili na assist mbili katika kikosi cha Kengold. Kwa msimu bora sana, msimu mzuri. Na ukiangalia Pan Africans wamepozesha mchezo, wanashambulia kwa mipango. Kumekuwa kugumu sana, njia imekuwa ngumu sana kupita. Amokena Lubinda ameweka nge ambayo inawapa wakati mgumu sana washambuliaji wa Pan Africans. Muone ndani Kigi Makasi.
Ni kama yeye ndiye ambaye amekwenda nje hivi.
Haonekani Kigi Makasi ndani.
1-2 Yusuf Ili Zuberi. Isogeza tena kwa uzuri, anafanya nini? Hamadi Jafari ameiweka ndani. Shusha kwake Kapeta, kuinyonga ndani lakini imekata. Haya, piga tena kwa uzuri la kabisa. Haya, amekosa mpira ule mlinda lango. Taifa amekwenda kuondosha Martin Kazira uko mbele mbele huko. Haya, atikiswa mtu, ameachwa mtu chini. Hafidhi anacheza juu sana, ni beki wa kati huyu hapo, lakini anacheza juu mno.
Cheza juu sana.
Haya, ameshafanya makosa, nilikwambia anacheza juu sana. Acha tuone, lakini amekwenda kufanya recovery mwenyewe baada ya kupoteza mpira. Muita mlinda lango Bomoa. Amefika.
Ni kama KenGold wameridhika na matokeo ambayo wanayo mpaka hivi sasa, kwa akicheza kwa kushtukiza ama kushambulia kwa kushtukiza, ikiwa tafuta ile mipango kwa kuona namna gani ambavyo wanaweza kaongeza bao lingine
Pasi kwenye njia kumtafuta Mohamed Francis Kapeta, amefanikiwa kukuta katika nafasi, cheza ugonga mpira katika nafasi, umekwenda nje. Kika Salum Rashid aliupata mpira, makosa ya kiulinzi kwa upande wa KenGold. Mlinda lango Castro Mwagama akifanya makosa ambayo yalikwenda kumnufaisha Kika Salum, lakini shindwa kukwamisha mpira katika nyavu.
kabisa. Amekosa utulivu. Kike Salum Rashid alipiga kichwa kama kasinzia, piga kichwa mithili ya kusinzia, ambaye imewapa wakati mgumu. Shughuli imekuwa nzito sana kwa pande zote mbili kipindi hiki cha pili ambapo KenGold wameweza kufunga bao moja, lakini Pan Africans bado na jumla ni mabao 4 lakini kipindi cha kwanza wamescore mabao 3, kipindi cha pili wakiwa wamescore bao moja la Paul Materazzi.
Bahati nzuri hawajaruhusu bao mpaka hivi sasa, pengine inaweza ikawa bahati nzuri kwao, na bila shaka mlinda lango Castro Mwagama atakuwa anatamani
Aondoke na clean sheet, sababu ukiangalia mchezo wa kwanza kabisa walilazimishwa sare ya bao 1-1, kabla ya kushinda bao moja wakaenda kashinda bao 3-0, wakapoteza bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza kabla ya kurejea na kushinda bao 2-0 dhidi ya Mbeya City, mchezo wa tano wa sita leo dhidi ya Pan Africans.
watu wasichafue gazeti.
Mpaka sasa hivi safu ya ulinzi ya KenGold imeruhusu mabao 3
Haya, takwimu tu sawasawa, ameruhusu mabao mawili,
mawili mawili mawili. Yes, moja walifungwa na Mbeya Kwanza na moja ya sare ya bao 1-1. Kwa wameruhusu mabao mawili machache, lakini wamefunga mabao wana idadi mazuri 7, 4
miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao machache 7. Na ukijumlisha haya manne ya leo basi wanakuwa wamefunga mabao 11.
11
Manake haya 7 wameyafunga katika ile mizunguko mitano ambayo imepita. Lakini ukitazama TMA ndio timu ambayo imefunga mabao machache zaidi mpaka mzunguko wa 5 akiwa amefungwa bao moja tu.
kabisa.
Lakini wako nafasi ya pili. Mbeya Kwanza wamefungwa mabao mawili lakini wako nafasi ya kwanza.
Yeah.
Hii leo wakipata ushindi huu mzuri na pengine mabao inaweza ikawa mtaji zaidi.
Ya kwanza
Ukitazama hapo katika msimamo utaona
kabisa. Ukiangalia kwenye msimamo KenGold kama anapata matokeo hivi basi anakwenda juu.
haya makosa hayo yamefanyika kwa uzuri, setup bado mahali iko kwa uzuri, amewekwa chini, mwamuzi anasema nini, twende. Amani Ahmad alikuwa katika nafasi nzuri sana lakini amepokea shinikizo, amekwenda chini, nafasi nzuri sana.
Nafasi ambayo ameitengeneza walizubaa walinzi wa KenGold.
Haya, nyota ambaye ameingia katika nafasi na ameusogeza mpira lakini sasa amesogezewa Mohamed Ramadhani Bomoa. Hata hivyo, kwa tafsiri ya mwamuzi ni kona, faida wataipata KenGold. Analalamika bado Mohamed Ramadhani Bomoa, nafahamu amefungwa idadi ya magoli mengi, pengine hataki kuruhusu bao jingine, maana hapa wakifanya masara tu tapigwa mkono hapa.
Huenda ukamkatimia mkono.
Mtaalam wa mpira wa kutenga amekwenda mwenyewe kule, afu mpira alikuwa ameuacha, amesogezewa Robert Matias, ndo anaaminiwa.
Amekuwa kwenye kiwango bora sana. Amekuwa kwenye kiwango bora sana, anayezunguka akimwacha Charles Masai akicheza free sana kule chini anapocheza Martin Kazila na Amukena Lubinda. Anamrahisishia kazi Charles Masai, kiungo wa juu Robert Matias anatumia mguu wa kushoto. Matumizi mazuri sana mguu wa kushoto Robert Matias.
Robert Matias sasa ameichonga ndani, imekwenda upande wa pili, mpira una kasi sana, acha tuone. Amefanikiwa kufanya recovery. Haya, amechukua mali ile, anapita kwa kasi yake Hamadi Nasoro, cheza mpira lakini hata hivyo tayari kipenga cha mwamuzi kimeshasikika, faida wanayo sasa Pan Africans. Ameutengeneza mpira vizuri Mohamed Ramadhani Bomoa.
Ameupiga mrefu kwake Pasco John, umetuama. Amechagua naye kucheza mrefu, wanavusha tu eneo la katikati, hawana muda wa kucheza sana eneo hilo. Kapeta mpira umemfikia. Naye hana mpango, ameiweka cross ndani katika nafasi nzuri, imeshushwa chini, weka shuti, oh, umepaa kidogo tu. He! Alipiga kama apigi hivi. Lakini mali imekaa Kigi Makasi mwenyewe mkongwe.
Kigi Makasi.
Ulimuulizia kwamba kama hayupo hivi, lakini kumbe yupo, amekuonyesha kwamba nipo.
Kigi yupo, yupo. Ameonekana kufichwa Kigi Makasi, lakini amekutana nayo kwenye njia, ameiweka, imekuwa haina faida kwa upande wao. Almanusura waweze walau kuweka bao moja kambani. Kadi ya njano Asha mlinda mlango Castro Mwagama kwa kupoteza poteza muda.
Bahati nzuri ni kwamba kabla mchezo haujaanza alishapokea maelekezo maalum kutoka kwa mwamuzi.
Shambiwa. Shambiwa.
Ana dakika, ana sekunde ngapi? Kabla hizo ama ukisha kwenda kwenye hizo basi unakuwa umepitiliza. Amekwenda nje kuweka vizuri kiatu chake baada ya kupokea kadi ya njano.
Hii inaitwa kipato leta majivuno.
Haya, cheza na Bilali Amin. Pitisho kwa uzuri kwake Robert Matias, lakini ameiweka kwake William Edgar. Haya, mpira mrefu ule anafanya nini? Wamepita kwa uzuri kabisa, mali wanayo. Anaingia kwa kasi, anafanya nini? Weka jaribio katika nafasi, cheza kwa mgongo mtambaa panya. Alike vizuri sana ile Hamadi Nasoro. Haya, bado tena ipo, anamtikisa mtu Emmanuel, weka mpira ndani katika nafasi, lakini bado tena ameveshwa mtu. Oh, ushatoka nje. Fanya jambo Hamadi Nasoro, akaukevu mpira.
Ana spidi,
Hassan. Haya, Castro Mwagama uchukua mpira, hana haraka sana.
tulivu na tayari na kadi
Muda nao unazidi kusogea. Hata hivyo, kama kuna jambo anapaswa kufanya Pan Africa, basi inapaswa kufanyika wakati huu. Haya, uondosha mpira Castro Mwagama, kimbilia mpira ule anafanya nini, lakini umetoka nje, mkubwa sana ule, umekwenda nje. Pasi imepenyezwa katika nafasi nzuri, Kapeta, cross kubwa sana, mpira umekwenda nje. Pengine miongoni mwa vitu ambavyo Idi Cheche anatakiwa kuvitazama basi ni namna ya timu yake inavyotengeneza mashambulizi.
wanaingia. Ya, wanafanikiwa kuingia katika zone ya timu pinzani, lakini utulivu ndio ambao unakosekana. Umakini, utulivu, jicho la mwisho kwenye ile final third ya kushambulia bado wanakosa utulivu. Nafasi ambazo wanazijenga walau wangekuwa hata na bao mbili mpaka sasa kama wangekuwa watulivu, lakini imekuwa ni faida pia kwa upande wa KenGold ambao mpaka hivi sasa bado hawajaruhusu bao, wao wakiwa wanaongoza kwa mabao 4.
Robert Matias amevusha mali, toka mpira umekwenda nje,
Kwenye njia
kosa target ile.
Mishamo Daudi alikosa target ile kuweza kuweka kwenye kamba.
Mishamo Daudi. Zimesalia sekunde tu cha tuone kufika zile tano ambazo zilikuwa zimeongezwa. Baada ya hapo tutakuwa tukimtazama mwamuzi sasa. Haya, upande wa kushoto kwake Bilali Amin. Bilali, Robert Matias ameipiga ndefu upande wa pili kumtafuta Castro. Haya, mpira upo, lakini hata hivyo anaambiwa ameuparaza mpira Pasco John, umetoka nje, utarushwa. Mwamuzi wa kati Jafet Smart Katavi kutoka Katavi.
Naam.
Kamera zote ziko kwake, anayesubiriwa ni yeye tu, anawaambia mnaongea sana, chezeni mpira.
Tafsiri yake tu ile kwa ishara.
Haya, umepelekwa mpira nje tena, utarushwa kwa mara nyingine. Anatazama saa yake, bila shaka naye anazihesabu sekunde zile ambazo zimesalia kabisa.
Naam.
Amekuwa na wakati mzuri, kwa maana ya wakati mzuri kwa kile ambacho amekifanya uwanjani, akitafsiri sheria 17 za kabumbu. Haya, amemzunguka mtu vizuri, anafanya nini? Mwamuzi alishaweka filimbi ile. Haya, anakwenda tena, nafasi nyingine ya kutengeneza shambulizi. Mali bado ipo, ameicheza ndani katika nafasi nzuri, ondosha mpira kwenye eneo la hatari, ni kona.
Huenda ikawa ni kona ya mwisho katika mchezo wa leo. KenGold wako mbele kwa mabao 4-0.
Matokeo ambayo ni rafiki sana kwa upande wao
Kona fupi wameanza. Matias Robert ametaka kumpindua mtu lakini amenyang'anywa. Haya, bado tena. Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Dakika 90 KenGold wanaondoka wakiwa wababe mabao 4-0 dhidi ya Pan Africa.
kabisa. Moja kati ya mechi nzuri, timu zote zimetengeneza nafasi. Pan Africans wageni wakitengeneza nafasi, lakini pia KenGold wakitengeneza nafasi, lakini wakajikuta Pan Africans nafasi ambazo wamezitengeneza wakashinda kuziconvert walao kupata bao moja, lakini KenGold wametengeneza nafasi kadhaa, wameweza kuzitumia nafasi nne, wanavuna alama 3 na mabao 4 ambayo yanawapa alama 13 kwenye msimamo wa NBC Championship League.
Jumamosi ya kabumbu hii ni bandika bandua katika mzunguko wa 6 wa NBC Championship League. Moja kwa moja matangazo haya yanapeleka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta wa kule Arusha katika mchezo wa TMA dhidi ya Mbeya Kwanza, matangazo ambayo yako live hivi sasa. Mimi naitwa Tagato James Tagato na Hassan hapa tumemaliza kwa uzuri. Kia Dar es Salaam, huu ni wasaa wa kusikia makocha wa timu zote mbili nini ambacho wamekiona katika dakika zote 90 ambazo zimechezwa hapa, tukianza na Idi Nasro Cheche. Coach, dakika 90 zimetamatika, mechi imeisha kwa timu yako kuruhusu mabao 4. Coach, nini ambacho kimetokea kwako?
Bana, kwanza nikubali kwamba tumefungwa, wenzetu wametumia ile mianya ambayo tumefanya uzembe sisi, kwa sababu goli zote nne ukiangalia ni uzembe wetu. Tumefanya uzembe, wao wametumia, wamepata nafasi, lakini sisi nafasi tulizopata vile vile tumekuwa uzembe kufunga vile vile, kama walivyofunga wenzetu, sisi tumeshindwa. Kwa hiyo tuwape hongera wenzetu, wametumia ile mianya yetu, wamefanya vizuri.
Coach, mechi 6 mpaka hivi sasa na mmevuna alama 3 tu katika hizo mechi 6. Kocha, ni nini ambacho kinakwenda tofauti ndani ya Pan Africa?
Yaani kuna vitu vingi hatuwezi kusema hapa sasa hivi, tutakaa chini tutaangalia, tutafika time tutaambia sababu gani ipo, lakini timu haijakuwa tayari kusema ukweli, haijakuwa tayari kiushindani, kwa haijakuwa tayari, matokeo kupata inakuwa ngumu sana.
Nini unakwenda kukifanya sasa kubadilisha kocha?
Siwezi kusema sasa hivi, lakini baadaye nitaongea itakuwa nini.
Sawa kocha, kila la heri.
Okay.
Haya, huyo ni kocha Idi Nasro Cheche akiwa amezungumza pamoja nasi kuhusiana na dakika 90 chungu kweli kweli, lakini zimekuwa tamu zaidi kwa kocha Chale kwa kile ambacho umekifanya. Dakika 90 zimekuwa bora zaidi kwako, mabao 4 umeyafunga hapa katika uwanja wa nyumbani. Pengine hii inaweza ikawa ni mechi bora zaidi ambayo mmewahi kuicheza.
Nadhani itakuwa mechi bora kwa sababu nafasi tulizopata zote tumetumia. Tumetumia nafasi tulizopata, na nilijua kwamba Idi akija watakuja na kukaa nyuma ya mpira zaidi. Kwa hiyo mimi nilitaka nipite pembeni na nimefanikiwa, magoli kama matatu hivi yametokea pembeni. Kwa hiyo nimesema mechi yangu itakuwa bora kwa sababu kile tulichokipanga ndio kilichokuwa. Unaona? Na tulijua wenzetu watakuwa wachovu, kwa hiyo tulitumia nafasi hiyo pia kwa sababu waliingia jana. Umeona? Kwa hiyo tukajua watakuwa wachovu, kwa hiyo tulitaka tuongeze kasi zaidi mbele ili tuweze kuwachosha na tupate magoli. Kwa hiyo imefanikiwa na nimetengeneza nafasi nyingi, lakini vijana wangu wametumia nafasi nne. Nawapongeza kwa sababu wamefanya vizuri. Mechi ya nyumbani tumepata goli 4, magoli ni kitu bora zaidi. Na nilikuwa nataka zaidi kama nafasi inapatikana watu watumie, lakini bahati haikuwa yetu. Yeah.
Kocha, mabao haya 4 sasa anakwenda kutoa taswira gani kwenye msimu huu ambao umeanza kwa moto kweli kweli?
Msimu ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na unaiona. Kwa hiyo kupata magoli 4 nyumbani pia ni akiba ambayo itaweza kutusaidia kule mbeleni, lakini bado tunaendelea kupambana na kuhakikisha tunapata ushindi zaidi katika mechi zetu zilizobakia.
Hongera sana kocha, na pengine sasa maneno ya mwisho kwa mashabiki ambao wamefika hapa.
Nawaambia mashabiki wa KenGold kwamba timu yao ndio hii, waisupport kwa kila hali, kwa sababu safari huu mwaka ni wa kwao. Mwaka ni wa kwao, kwa hiyo wajitahidi kuisupport kwa kila hali na mali, kwa sababu hii ndio timu yao. Hii ndio timu yao KenGold, ni ndio timu ya Chunya.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hii ndio timu yao, waisupport kwa kila hali yangu.
Haya, hongera sana.
Asante sana.
Haya, huyu ni kocha akiwa amemaliza kwa uzuri kabisa kwenye kile ambacho kimefanyika, lakini tuko hapa na moja kati ya nyota wa mchezo. Hongera kwenye kile ambacho amekifanya, mabao 2, asisti 1, lakini tumeona mpira uliuweka tumboni, bila shaka majibu yale.
Yes, ilikuwa ni siku ya furaha kwangu. Mwenzangu alikuja uwanjani kushuhudia na kile nilichofanya ilikuwa ni kama dedication kwake. Nime appreciate uwepo wake, Mungu amenishikia, nimeweza kufunga goli, ilikuwa ni zawadi kwake.
Ndio.
Tunatarajia eh?
Yes, inshallah.
Sawa, ilikuwa mechi ya namna gani na unajisikiaje baada ya kuwa sehemu ya kuhusika kwenye mabao matatu?
Mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu wapinzani wetu pia walikuwa bora, wamepata nafasi, lakini sisi nafasi tulizozipata tumeweza kuzitumia, na pia game ilikuwa maelekezo sana. Kwa hiyo yale ambayo tumeyafanya kwenye mchezo wa leo yalikuwa ni maelekezo kwenye kiwanja cha mazoezi, na bahati nzuri tumeweza kufanikisha, tumefanya vile ambavyo mwalimu alituambia. Mungu ametushikia, tumeweza kupata magoli 4.
Sahihi sana kusema huu ndio msimu bora zaidi ambao mnao ndani ya KenGold.
Ya, ni kweli kwa miaka kadhaa ambayo KenGold ipo championship, huu nafikiri ni mwaka tofauti kwa sababu ukiangalia kwenye graph tumeshinda michezo mingi, hatujapoteza michezo mingi kama misimu iliyopita. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa performance ya timu kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo tunacheza mechi ya sita ni high performance. Kwa hiyo mimi nafikiri tu Mwenyezi Mungu atuepushe na injury, Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya yote, ni hivyo nafikiri ni mwaka wa KenGold.
Hongera sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Shukrani.
Haya, huyo ni kwa upande wa KenGold, lakini Kapeta pia yuko hapa. Kapeta, imekuwa mechi ngumu zaidi kwenu na mmepoteza idadi kubwa ya mabao 4. Nini kilikuwa tofauti uwanjani?
Tofauti tuseme labda hali ya hewa, tumechelewa kufika, tumefika jana jioni. Naamini hilo ndo tatizo kubwa, kwa sababu unaona hata walivyoanza wameanza kwa pressure, na wao waligundua hilo swala kwamba watu wamechelewa. Baadaye tulivyoweza ku maintain kidogo hali ya hewa ndio ulivyoona. Baadaye kipindi cha pili tumefungwa moja, lakini ndani ya dakika 20 tulikuwa tushafungwa goli 3 tayari. Kwa daraja ya kwanza mechi inakuwa imeisha.
Nimezungumza hapa na kocha Idi Nasro Cheche, ameniambia kuna matatizo mengi sana ndani ya Pan Africa, lakini mimi nataka kujua nyinyi kama wachezaji, hali ambayo inapitia Pan Africa sasa hivi, nyinyi mnajisikiaje na nyinyi kwenu mmeichukuliaje?
Muhimu kama mchezaji, mambo ya management unatakiwa uyaache kama management. Wao wenyewe wanaona kuhusu timu yao. Kama wanaridhika na mazingira yalivyo na nini sawa, lakini sisi kama wachezaji tunatakiwa tupambane, tuone hadi mwisho inakuwaje.
Nyinyi mnaridhika?
Haturidhiki kama binadamu, lakini sasa sisi tupo kwenye kutafuta. Kwenye kutafuta kuna changamoto nyingi. Moja wapo ndo hizo ambazo tunakutana nazo, lakini sifa ya mwanaume ni kustahimili. Kwa hiyo acha tustahimili, tuone Mwenyezi Mungu anatupangia nini mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki sasa.
Haijaisha mpaka iishe.
Kila la heri.
Inshallah.
Haya, huyo ni Kapeta tukiwa tumetamatisha naye na umemsikia neno lake la mwisho kabisa ni haijaisha mpaka itakapoisha.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.